Kuhu wangu kutoka Bunyore, tunasema asante watu wetu wote kutoka Lunza, wakazi wetu wa hapa Shikomari, Shinoi, Butsotso, yote tunasema asanteni sana kwa kukuja kutusaidia. Bishop, tunasema tu thank you so much. Na vile unavyofunga mkutano huu, najua wewe ndio utafunga huu mkutano. Ningependa tu kukuomba jambo moja, utuombee sisi kama jamii ya Waluhya. Tungependa tu tuombee kabisa, kwa sababu tumebaki nyuma sana, kwa sababu hatushikani kama jamii ya Waluhya. Kila wakati tunataka tusonge mbele, tunapigana mawe sisi wenyewe kwa wenyewe. So Bishop Charles, tungependa tu tuombee leo kama jamii ya Waluhya, na tumepoteza nafasi mingi kwa sababu ya kudharauliwa, ilhali sisi ndio tuko wengi. Mimi kama mbunge na vyombo za habari ziko hapa, na leo nataka kuongea na Rais wa Jamhuri ya Kenya. As a person from Mulembe Nation, I am disappointed with President Uhuru Kenyatta, kwa sababu jana juzi tumeona kwamba kumekuwa na nafasi ya kumweka yule chairperson wa Public Service Commission. Chairperson wa Public Service Commission ni yule kiongozi ambaye yeye ndio anasimamia watu wote wa serikali kuandikwa kazi, na watu walienda interview, watu karibu 15. Yule ambaye alikuwa number 1 alikuwa Mluhya wetu kutoka Busia, kukakuwa na Masai akakuwa number 2, number 3 kukakuwa na Mkikuyu kutoka Central Province. Wakapeleka majina tatu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba kwa hao top 3, number 1, number 2 na number 3 wapatie mtu mmoja. Vile majina zimeenda State House, President Uhuru Kenyatta ameangalia, akaruka ya Mluhya ambaye alikuwa number 1, akaruka ya Masai alikuwa number 2, akachagua ya mtu kutoka Central Province. President Uhuru Kenyatta, as you retire, tunataka tukuambie sisi kama jamii ya Waluhya, we are contesting hiyo nafasi ni ya Waluhya na hatutaruhusu mtu mwingine apewe hiyo nafasi kama sisi ni viongozi. Kwa sababu ukiangalia tayari kwa Public Service Commission tuko tayari na watu wawili kutoka Central Province. Ilikuwa ni lazima tena uchukue mtu mwingine wa Central umweke hapo. Most of our Luhya leaders wameogopa kukuambia ukweli. Viongozi wetu, Mheshimiwa Atwoli, juzi nimeona ukisema kwamba unataka wakina Musalia sijui unawaambia watoke waende wasupport mtu mwingine. Wachana na hiyo kazi ya Atwoli. Tunataka wewe Atwoli ukikaa na rais muambie nafasi yetu ya Waluhya. We are demanding for our position as Luhyas. Many of our leaders are afraid. Wanaogopwa ati wakiambia rais watakamatwa. Mimi niko tayari, hata nikimaliza kuongea OCS kuja shika mimi, bora mimi nimesema ukweli. Ama mimi naongea vibaya? Kwa sababu unajua wakiweka watu wa Central, that is why you see most of the directors in this country wanatoka Mlima Kenya peke yake. Most of the top managers wanatoka Mlima Kenya kwa sababu mtu wao ndio ako pale juu. We are demanding nafasi ya Public Service Commission chairperson. Ilikuwa nafasi ya Mluhya ambaye alifanya interview, ako na makaratasi yote, akakuwa number 1. President Uhuru Kenyatta, tafadhali tusikosane bana, tafadhali. Wewe ni president yetu, tunakupenda, wewe ni mzuri, umetutawala vizuri. Hii dakika ya mwisho tafadhali tunaomba tusaidie sisi Waluhya tupate kitu kidogo. Bas, mimi hiyo ndio message yangu leo. Muende nyumbani mkijua Waluhya wamekasirika, nafasi yao imechukuliwa and we are not joking about it. Jina hiyo inakuja kwenye bunge, ati wabunge wapitishe hiyo jina ambayo wamechukua number 3. I want to call upon all Luhya leaders. Hata kama uko kwa chama ya UDA na wewe ni Mluhya, hata uko kwa chama ya ANC wewe ni Mluhya, hata uko kwa chama ya ODM na wewe ni Mluhya, hiyo jina ikikuja kwenye bunge, tafadhali tuangushe hiyo jina mpaka watupatie jina ya Mluhya wetu. And we are not compromising about that, we are not joking about that. It is about our community, it's about our coming generations. That is our position and we are not going to change. Holy Spirit imeanza kunipanda. Bishop, Wacha niregeshe utuombee, kama tumekosa mtusamee, kama tumeongelesha rais vibaya pia utusamee. Basi sisi tusonge mbele, lakini we are not changing our mind on that. You must give us our position as the Luhya nation. Thank you. Bas, mimi naregesha program kwa kanisa. Sitaki kuregesha kwa mzee Meja sababu ataanza kuita tena sijui hotsa wake sijui nani na watu wanasikia njaa. Lakini program ni kwamba kuko na chakula ya kutosha. Niko na mke wangu, ningependa tu awasalamie ndio aende awatayarishie chakula. Yuko wapi Mama Leon? Alafu kuje pia na mke wa Moffat, sababu Moffat yuko. Alafu kuna gari KBQ 961S imefunga barabara, KCF 537S, KBV 213C na KCE 988V. Tafadhali mwende mfungue barabara. Haya, mke wangu huyu pia anakaa Muhindi, akuje awasalamie. Yeye umanye ndio muyo mnyore, ndio muhoe mnyore. Mahali baba alitembea ndio pia mimi nilitembea tu huko huko huko. Meja ni rafiki yangu na nikatembea pia kule nikatafuta mrembo mzuri kabisa kutoka Ekwanda. Anyole, salamia hao watu wetu.
Askofu, familia yetu na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nataka kusema ni asanti sana kwa kuchukua muda wenu na kukuja hapa kuhudhuria hii sherehe ya mama na baba. Tunasema ni asanti na tumefurahia sana. To my mother-in-law and my father-in-law, congratulations. We are so happy. Nimeona mama na baba waking'ang'ana sana kujenga hii nyumba, na kuna siku niliuliza baba, "Daddy, na wewe unatengeneza nje sana kushinda ndani." Akaniambia wacha nikae huku nje, na leo kweli tumekaa nje na tunaona vile boma imekuwa maridadi sana, si ndivyo? Na mwisho kabisa ningependa kusema kama mama, next year ni wakati ngumu sana kwetu. Tungependa tu mzidi kutuombea seneta wetu anapoania kiti ya ugavana 2022, mzidi kumshika mkono, mzidi kumsupport ili aweze kuweza kutuhudumia sisi wote. Otherwise, God bless you na ni asanti sana, mbarikiwe.
Asante. Huyu ni mke wa ndugu yangu mkubwa anaitwa Moffat. Yeye ni contractor, amekwama kwa site kidogo tu, lakini ni msichana Mkamba. Atusalamie kutoka kwa kina Mutula Kilonzo. Nengwendete.
Bishop wetu, marafiki na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Zipora Nyinza, mi ndio mke wa Moffat. Saa yenye dadi alisema kila mtu akuje na mtu yake, nilikwamisha dada yangu huko nyuma sababu sina mtu wa kutembea na yeye. But kama kichwa iko, shingo iko, si niko hapa. Moffat is very well represented. Si tumekuja hapa leo kusherehekea na wazazi wetu wanapofungua nyumba hii. Walipoanza hii project, walialika Mungu kwa maisha yao na kwa hiyo project, na project yenyewe imeisha na bado wamealika Mungu wanapoingia kwa nyumba yao, and that is a very commendable decision, mom and dad. Thank you so much for that. Hiyo ni kutuongoza vizuri kama watoto wenu. Daddy and mom, congratulations. Najua hii ni project yenu, but as a woman, mom, I know that you really achieved. A very strong woman. I've seen you struggle. Daddy, you've really supported our mom. Continue doing that. Mom, continue praying. I know you are a strong woman. Continue praying for Dad, praying for your children. Encourage us. And I know it shall be well at the end of the day. Wageni wetu wote, asanteni sana kwa kufika. Mungu awabariki. Bishop, we are so humbled. Thank you so much for coming.
Asanteni sana. So bado watu wawili alafu tuende tukule. Ningependa kukaribisha, tuko na MP aspirant hapa Navakholo constituency, anaitwa Mr. Wekulo kutoka hapa Shinoi, akuje tu atusalamie. Alafu nitamkaribisha mama woman representative wetu Mama Penina na chama cha ANC ambao wako hapa pia watakuja wasalamie, alafu basi. Omwami Wekulo, karibu kabisa.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii sauti zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnasikia njaa. Si senator amepromise kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sawa sawa. Mimi ile senator amepromise, kama alikuwa amepromise sukari nusu, nitaongezea nusu ikiwe kilo, sawa? Asanteni. Haya, kwanza ningependa kushukuru familia ya Meja Malala. Asante sana kwa nafasi hii. Wewe kama kiongozi wa eneo hili umekuwa kielelezo kama mzazi bora. Vile tu watu wamesema, kuna wazazi wengi wanafuata vile unafanya. Kwa hivyo Mungu akubariki sana for the good work you are doing. Pigeni makofi Meja Malala tafadhali. Senator, mimi unajua nilibadilisha jina kitambo, sikuiti senator na kuita governor. Na nilipokuwa nimeangalia kwa aspirants wote wa governor, unajua kesho tuko na tournament final ya Wekulo, na mtu ambaye alikuja tu kwa akili yangu ni Governor Malala. Kwa hivyo nawakaribisha nyinyi wote kesho Navakholo Primary, the guest of honor wa Wekulo tournament final atakuwa Mheshimiwa Malala. Mmekaribishwa, mtakuja, mtakuja. Haya, nimesikia kuna watu wanasema hapa ati kama Mheshimiwa Malala amescore ndio itasababisha yeye kuchaguliwa ama kuto kuchaguliwa. Kama haujui, he is one of the best senators in Kenya. Ni ukweli si ukweli? Na Malala si anatosha kuwa governor? Si anatosha? Nikimalizia, mimi nataka kusihi our political fathers, munafaa mufuate mfano wa Meja Malala. Alipoona Mheshimiwa Malala ako hapa na anataka kuwa MCA kwanza, yeye hakupigana na yeye. Unajua kuna wazee tuko nao kwa hii eneo bunge, immediately wakiona kijana ameamka anataka kiti, au ndio wa kwanza kusema hawezi. Mheshimiwa Senator alianza MCA, si ndio? Kuna wale walipinga, lakini alichukua sawa sawa. Akakuja kwa useneta, wakasema ai, hiyo hataweza kabisa, na si alishinda. Saa hii governor, wacheni niwaambie mapema, governor wetu mumzoee ni Malala, sawa sawa. Nataka kumalizia na kitu kimoja. Kuna kitu tunaita history na kuna kitu tunaita future. Hawa magavana wote na hawa aspirants wote wa MP wote wanawaambia watafanya mambo na hawafanyi. Hiyo ndio tunaita historia. But if you want the future, Wekulo wako hapa na umeona maendeleo tumeanza kufanya. Sijui kama kuna wale wameona maendeleo yetu. Hebu inua mkono uonyeshe kama umeona maendeleo ya Wekulo. Kuna wale wameona? Haya, inakuja. Lakini jambo ningesema kuna wanasiasa hawapendi maendeleo. Tuko na projects 17, viongozi mlio hapa, lakini kwa sababu ya siasa approval zote zimesimamishwa, na kwa sababu niko na gavana wangu hapa, nitamuhusisha, alafu tuone vile hizo projects zitakuwa na zimalizwe sawa sawa. Haya, wale ambao walikuwa wajui Wekulo, Wekulo ndiye huyu mbunge 2022 Navakholo, na Mungu awabariki.
Asante sana Baba Mzee Meja. Hawa wananchi wanapiga makofi hivi kwa sababu wanajua senator akikuja wanakulanga lunch, lunch, lunch. Sasa wewe unapiga story mingi na hutoi kitu. Eh? Jana wananchi hawakuli story bwana. Ati oh, nilisoma na nani, nikakaa na Joshua wapi? Hiyo ni story bwana. Hawa watu wanataka kitu bwana, si ndio? Mlembe wosi. Mreba lamu. Sona alsa imepotea.
Asante sana. Mimi leo nimefurahishwa sana kwa kupata wageni wengi katika boma ya mzee, lakini nimesikia kuka yangu mzee Malala akiwakaribisha hapa akisema kwamba mkaribie kwa boma lake, lakini ningependa kuwapatia historia kidogo kwamba hata hapa sio kwa huyu Malala. Hapa mahali ambapo tuko hapa leo ni muhimu ni watambue wale mababu zetu ambao walituachia shamba hii, na ningependa kusema kwamba sisi ni generation ya kukaa, anaitwa Namakhabwa. Huyo kukaa wetu miaka 450 zilizopita tulimzika kule Lunza, na vile tulitoka kule Lunza miaka 450 zilizopita tukakuja hapa, na kukaa yetu anaitwa Kateshere. Huyo kukaa Kateshere aliishi na sisi hapa Kushukulu. Kaburi yake iko hapa nyuma, tulizika yeye hapa nyuma almost 380 years ago. Tukitoka hapo kukaa Kateshere akazaa kukaa Anangwe. Huyo Anangwe kaburi yake iko hapa mtoto. Inakwanga hapa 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 hapa. Kaburi yake tulizika yeye hapa miaka karibu 200 zilizopita. Huyo kukaa Anangwe akazaa kukaa anaitwa Nyinza. Nyinza kaburi yake iko pale nyuma. Alikufa mwaka wa 97 eh? Na around that time mimi nilimuona huyo kukaa Nyinza. Huyo kukaa Nyinza ndio akazaa huyu Malala, William Malala. Huyu William Malala ndio akazaa huyu Meja. Huyu Meja ndio amezaa huyu Wahungu. Mimi ndio nimezaa wale watoto wengine wadogo. That is our generation. Sasa mkikuja hapa mjue sisi ndio vitukuu wa vitukuu, wanaitwanga futlatimonia mashina. Bas ya ile wa mwisho kabisa. Na nataka kwa niaba ya hao makuka wangu wote leo kuwakaribisha hapa. Mumefurahia na mwaliko wetu. Jambo la pili, mimi nafurahia sana leo nikiona wazazi wangu wamekaa vizuri, haswa mama yangu huyu akifurahia hivi, mimi nafurahianga sana nikiona ana smile, anaimba vizuri, kwa sababu hata vile walisema ati David hakuwa mchache kwa Biblia, kuna stori zingine za David ambazo hatuwezi sema hapa, na pia hazikuandikwa kwa Biblia. Sasa nikiona mama amefurahia, najua kweli David amefurahia pia, amekuwa mtu mzuri siku hizi, si ndio? So Madeo, asante sana kwa kufurahia. Nikiona unafurahia nafurahia pia mimi sana. Na baba David pia asante kwa kufanya mama afurahie kabisa kabisa. Huyu mzee David ni ametupatia himizo sana. Is a person ule ambaye he doesn't believe on impossibilities. Ati kwamba kitu haiwezekani. Yeye anaamini kwamba kila jambo linawezekana. Na ametufundisha mambo mengi, amenisomesha mimi tangu niwe mtoto mdogo, ananishauri kwa kila kitu. He has sacrificed. This man is not a rich man, lakini anajitolea kufanya ile kitu ambayo mzazi wa kawaida hawezi fanya. Mimi kibinafsi, mimi alinipeleka katika shule tangu nikue, tulikuwa tunaishi na yeye akiwa manager, finance manager. Tulikuwa tunaishi na yeye kwa hoteli. Kwa hoteli mimi na yeye nikienda shuleni, kama mama anafanya kazi Kakamega. Na tumekaa na yeye, tumebond. Yeye ni kama ndugu yangu. Nakumbuka tulikaa na yeye kule Eldoret, tukakaa na yeye, tukachukua nyumba kule Eldoret, nyumba kubwa, tukakaa na yeye. Na tulikuwa anafanya mambo mengi, ananionyesha shuleni, ananipeleka shuleni kama mimi mtoto mdogo sana. Kuna mahali ilifika tukakosana kidogo, ndio akaniregesha kwa mama. Hiyo ni story nitasema siku nyingine.
Mama alipiga simu kwa nyumba akaniuliza, mko sawa? Umekula dadi? Nikasema nimekula. Hata niliona anti mwingine alikuja akatukulisha hapa. Sasa akanifukuza, akaniregesha, aenda ishi na mama yako. Na mimi nilikuwa nasema tu ile niliona. Sikuwa nilifanya makosa kweli? Sasa mzee, unajua ulifanya mambo mabaya bwana. Na mimi nilikuwa najaribu tu kunyorosha maneno kidogo. I was very genuine, but he's my friend. Hata kwa siasa yeye ndio amenikuza. Nakumbuka wakati alikuwa na campaign kama member of parliament, kama councillor kule Kakamega Town. Kwanza alicampaign in 2002 kule Kakamega kama councillor, akashindiwa kura 3. Yeye ndio ingefaa kuwe mayor wa Kakamega Town. Na yeye ndio akanionyesha hata 2007 wakati alitaka kukuwa mbunge wa Lurambi, mimi ndio nilikuwa campaign manager wake kwa umri mdogo sana. So Father, mimi nasema tu asante sana. Thank you. Uongozi ambao mnaona niko nao ni yeye ananionyesha. Ile mazuri yote niko nayo ni yeye ananionyesha. Mabaya ni mimi mwenyewe nimejiwekea. Na mimi leo kuna watu ambao ningependa kuwashukuru kwa kusaidia mzee kujenga nyumba hii. Kuna fundi anaitwa Mohamed. Wapi Moha? Sijui kama ako hapa. Na watu wake wa mkono. Those are special people. Na Luka, Luka ako wapi? Kujeni tu hapa mbele kidogo watu wajue kwamba wapi Anyole. Kwa sababu hii yote ilikuwa mlima wa mawe. Hawa vijana ndio wametoa mawe moja moja mpaka hii boma ikakaa vile inakaa hivi. Hawa wakina kukaa na watu wenyu wote wa mkono, kujeni hapa kwa sababu niko na zawadi yenu. Kama umejenga nyumba ya mzee, kuja hapa mbele. Wapi Anyole? Na wengine ambao ama walijenga wakaenda huko walika hao. They are coming, eh? Wengine wako kule wanafanya kazi. Franco wale wa kupaka rangi. Luka, wote hawa kukaa. Jeni bwana. Mbio mbio kidogo, mbio kidogo. Na wengine wako karibu vijana 30 ama 40. Hao ndio wamejengea mzee nyumba na pia wanatusaidia sisi kujenga nyumba. Sisi tungependa tu kusema hivi mafundi wetu kwamba mmefanya jambo la maana. Nyinyi kama mafundi ambao mmejenga nyumba ya mzee wangu, nawapatia heshima sana. Na leo vile wazazi wangu wanasherekea kukaa kwa nyumba, singependa muende nyumbani tena muende mkule sukuma, mpaka muende nyumbani pia nyinyi msherekee na mafamilia zenu. So kwa heshima ya mzee, mimi nataka kusema nitawapatia shilingi 30,000. Mgawane, lakini mgawane na wale wengine hata ambao hawako, si ndio? Kidogo kidogo tu, ishara tu ya kusema asante. Si ndio Mnyala? Huyu mzee Mnyala anabeba mawe mbili mara moja. So mimi nimesema asante. Tukimaliza nitawapatia, tukutane pale, mtajua vile ya kugawana. Lakini fundi Mohamed, asante. Huyu ndio fundi, very very good fundi, na ni kuka yangu. Yeye ndio mluko home natiri. Yes, ndio? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na waombea mema kabisa. Thank you so much. Asante. So hiyo pesa, asante kabisa Luka. Luka. Bas, sasa mimi sitasema mengi, ni kushukuru tu na kutambua. Bishop, utanipatia dakika moja nitambue marafiki zangu tu ambao wamekuja hapa. Tuko na viongozi wa boma hii na wa eneo hii. Ningependa wakuje, nikiwaita majina yao yote wakuje wasimame tu hapa waseme majina yao. Ningependa kuanza na Mheshimiwa Chacha Weche kuja hapa tafadhali. Mheshimiwa Dan Mutoto kuja hapa. Mheshimiwa Kata njoo hapa, huyu ndio yule anakata mabarabara akijenga. Mheshimiwa Francis Makambo kuja hapa. Mheshimiwa Boniface Mkoya kuja hapa, na Mheshimiwa Opanda, huyu mzee wa maneno mingi na mashauri mingi na bongo mwenyewe, anadhanianga kila mtu ni mshitese, anatusomea injili kabisa, mzee wa nguvu kabisa. Ningependa tu mseme majina yenu niwatambue, nyinyi ndio viongozi wangu hapa.
Hawa ndio wanatafuta kiti cha MCA hapa. Hawa ndio wanachunga governor, si ndio? Sasa Dan or in whatever order. Sema tu jina tukae chini kwa sababu ya wakati.
Bishop wetu, Mheshimiwa Senator, MP na wenzangu wote. Hii natafuta kiti ya MCA Shinoi Shikomari Esumeya mwaka ujao 2022 August tarehe 9. Naomba kura zenu. Asanteni na nina furaha sana nimekuja hapa kwa boma la mzee Malala, na sana tumekuja kwa mambo ya kufungua nyumba ya Meja Malala. Mimi mwenyewe nafanya kazi ya building na nimesikia hiyo nyumba Richard akisema kwamba imechukua miaka 10 kujengwa, na kama mimi kufuatana na sheria ya ujenzi tungepenalize Meja kwa kujenga nyumba, kuchukua muda mrefu kujenga nyumba miaka 10, kwa sababu ukijenga unabomoa, hiyo ni wastage ya material. Ya pili, kuchelewesha nyumba kuingia mpaka siku ya leo nyumba imechelewa. Hiyo tunasema project ambayo imechelewa, na kuna percentage fulani ambayo tuna penalize yule ambaye anajenga nyumba. Lakini kwa sababu bishop amekuja na ameweka sign kwa hiyo nyumba hiyo, tunasema ya kwamba tumemwachia hapo hivyo. Lakini kama sio bishop, tungeandikia barua tu penalize yeye kwa kuchelewesha nyumba kwa hiyo muda mrefu. Lakini nasema asante senator, ni asante sana, tumekuja hapa na tumefurahi sana. Asante.
Asante.
Bishop, Senator Meja Malala na wale wote wamekuja kuhudhuria hii hafla. Habari zenu? Peshere bosi.